Atakubariki sana. Naomba ukaweza kushare mahubiri ya siku ya leo na utabarikiwa sana mpendwa, na kutolea dakika moja ya kushare na utabarikiwa. Ukimaliza fungua nami waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Hallelujah. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa kwanza. In the book of 2 Peter chapter number 3. 2 Peter chapter number 3 and verse number 1. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Yes, tuko hapo. Ukifika hapo niambie ndiposa tuweze kuendelea. Nawakaribisha sana wapendwa wale mko kule kwenye YouTube. Karibuni sana. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokoka na mpenda Bwana. Mimi ni mtu ambaye nachukia dhambi kweli kweli. Naheshimu neno la Bwana, ninaheshimu Wakristo wenzangu na ninawapenda sana. Karibuni tumege mkate huu pamoja na tutabarikiwa. Maandiko inasema hivi, Petro akinena maneno haya aliyanena kwa uzito mkubwa, na akasema hivi, sikiliza wapenzi, kama vile mimi pia ninawaita wapenzi wa Mungu. Wachungaji mlio hapa na waheshimu sana. Mungu awabariki. Mchungaji Pastor Steve Mwasi Msogo, bless you together with your family. Wachungaji wote, wazee wa kanisa, wa mama, vijana wa kike na wa kiume kwa ujumla, na watoto wetu na wazazi wetu, karibuni sana, tuendelee. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili ni waandikiao ninyi katika zote mbili. Naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu. Yaliyonenwa na nani? Na manabii watakatifu. Jambo la kwanza, neno utakatifu. Upende usipende, ujifunike na dhambi usijifunue, ufanye nini usifanye, ufanyiwe ibada ya mafuta, upakwe mpaka masikio ndani, uwekwe mpaka kwa drum, uanikwe ukauke, unyweshwe mafuta, udungwe silage na mafuta, uende hospitali, baada ya kuwekwa, badala ya kuwekwa maji, uwekwe anointing oil. Wacha nikwambie, pasipo utakatifu mbinguni hautaingia. Eliza Kenywa, tumekumisi sana pia. Unanyamaza sana Eliza Kenywa. Hapana nyamaza namna hiyo. Jina Bwana litukuzwe. Nirudie hapa ama nisirudie? Kwa sababu kuna watu hawapendi ukweli. Yes, I can repeat it. Nimesema hivi, upande juu ya hewa, uchibue chini, uishi chini, uwekwe mafuta kwenye masikio, unyweshwe kwa mdomo, uwekwe kwenye drum, hey, haushiki vizuri. Uende hospitalini, useme daktari, mimi sio mgonjwa, lakini nimekuja na hii chupa ya mafuta. Instead ya kuweza kuniweka maji, nataka uniweke anointing oil, maana imeombewa na nabii kutoka Zambia, imeombewa na nabii kutoka Nigeria, imeombewa na nabii kutoka Mukuru kwa Reuben, imeombewa na nabii kutoka mbinguni. Pasipo utakatifu, kama zile baba zetu walivyofanya, walizingatia kuhubiri Injili, walitembea katika utakatifu, walitembea katika njia ifaayo, walisulubishwa kwenye misalaba, walikufa kifo cha ushugu, na ndiposa tupate wokovu huu. Pasipo utakatifu mbinguni hautaingia. Hata ukue wewe katika kanisa, ni wewe uko na cheo kile kikubwa sana, ukuwe unajifanya mtakatifu sana kwa sababu hauongeangi. Unajua kuna watu wanajifanya eti wananyamazaga, nindagire ndikirire oki ndukaingira matu-inĩ na gwĩkirĩra, ona ũngĩkira uikare ũtekwaria the whole day, hata unyamaze mwaka mzima, useme mwaka mzima mimi sitakula story, mwaka mzima mimi nikisikia watu wakiongea nitakuwa nafanya hivi, wakiniuliza wewe ukuga atia hau, ndũrĩ ũndũ ũkuga, thirikari nĩ ĩratũtwara wega, nĩ maraiya mbeca, UDA nĩ njega, ĩ Jubilee Hata ukae hivyo useme hautaongea, kazi yako ni kutikisa kichwa na ndani yako hauna utakatifu. Mimi nimekuja kukuambia mbinguni ni no. Funguo za mbinguni, kitakachofanya ufunguliwe, kwa sababu funguo ni wewe uko nazo. Hey, sikiliza hapa nikwambie, utakatifu, unajua mlango ya mbinguni ni automatically. For the Bible says njia ni mbili, na tulihubiri hilo neno juzi juzi. Utakatifu utafanya kazi namna hii, itakuwa kama zile mnajua automatic doors, you know them. Si mnajua zile mataifa zimeendelea, hata Kenya hapa kuna watu wameendelea, wamebarikiwa. Ukisimama katika gate za kwao, mlango unajifungua. So you know that there are people who are blessed by God and they are blessed, the real blessings. Zile baraka unaziangalia, unaambia Mungu, nipe baraka kama hizi Mesia. Hivyo ndivyo itakuwa utakaposimama katika mlango wa kuingia, maana milango ni miwili na maandiko inasema njia ni mbili. Utakaposimama katika huo mlango, hey, kuna mtu anasema niongezee sauti, na wewe ukuwe ni mtakatifu, mlango utajifungua automatically na uingie mahali ambapo unapaswa kuingia. Kuna wengine nyinyi mnawapima na macho yenu, na ndiposa mimi sipimi mtu na macho. Usirudi kupima mtu na macho, unaangalia mtu unasema hey, huyu ameokoka. Ameokoka huyu. Macho yako haiwezi kapima mtu ambaye ameokoka. Haiwezi kapima mtu ambaye ameokoka. No. Macho yako haiwezi kapima. Na hiyo kitu ya kupima watu na macho imeleta shida sana. Katika kitabu cha Zakaria, maandiko inasema hivi: na nikaona malaika na kijana moja ambaye alikuwa na kamba ya kupima mji wa Yerusalemu. Nami nikamwambia ya kwamba mji wa Yerusalemu hauwezi ukapimwa, maana hauna makuta. Upana wake hauwezi ukapimwa mbele wala nyuma. Hivyo ndivyo nitakwambia, macho ya watu macho yako mamake John, macho yako usikubali yawe yanapima mtu, unasema huyu ni mtakatifu, huyu ameokoka, huyu anaenda mbinguni, huyu tunaendaga mbinguni na yeye. Nakwambia utaangulia katika shida, utaangulia katika shida tupu, utajidanganya bure. Ungemwangalia Yudasi na umpime kwa macho, wewe haungehukumu Yudasi, ungesema Yudasi ni mtu mzuri, anaenda mbinguni katika jina la Yesu Kristo, na hata wewe ungependa kujiassociatisha na yeye. Atukuzwe Bwana. Ungemwangalia Gehazi, haungefikiri ni mtu ambaye anaweza kula roda, anaweza kula, anaweza onja ile mali ambaye mtumishi wa Mungu amekataa. Kwa hivyo ungempima na macho, na ndiposa anakuja. Na kama mtumishi wa Mungu hangekuwa na Roho Mtakatifu, sio roho. Unajua roho ni mara mbili, kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakakitu. Watu wengi wale tumeokoka saa hii, Roho Mtakatifu alihama kitambo, tukaingiwa na Roho Mtakakitu na ni mtaka yote. Amen. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hauwezi ukagundua Roho Mtakakitu, eh? Roho Mtakakitu ni nani ambaye ameubeba. You cannot know. For the Bible says, sikiliza mahali tulikuwa tunaelekea. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Kutakuja wahubiri na hautawajua, kwa sababu jambo la kwanza wataongea na ndimi, jambo la pili watatabiri, jambo la tatu watajifanya hawapendi pesa, lakini tu ni mahindi wanakurushia. Wewe unakuja tu kama umeuma. Unakuja tu kama umeuma. Najua zamani zile wakati nilikuwa kijana, sisi tulikuwa tunashika kwale. Wale wanajua kwale. Sio kwale ya kuchimba mawe. Kuna ule mnyama anakaa kuku, anakuwa sana kwa kahawa. Wale watu wamelelewa kwa kahawa watajua. Mamake John, I know you know this.
Mchungaji Pastor Steve, I think you know, Merembogu, hata huko kwenyu niliona kulikuwa na kwale. Si mnajua wale kwale, si mnawajua wale wanakaa kuku. Sisi tulikuwa tunaenda Githogoro. Hii Githogoro iko hapa. Tukienda Githogoro tunanunua shang'aa. Na wacha nikwambie, Kenya is corrupt. Wewe uniulize, kijana wa miaka 15 anawekewa chang'aa kwa kachupa. Mimi ninawekewa chang'aa kwa kachupa. Alafu nikiwekewa chang'aa, ninakuja ninaweka mahindi ndani ya hiyo chupa. Mahindi zinalala hapo the whole day. Sasa mahindi zikilala hapo, zikinywa ile chang'aa. Zikinywa ile chang'aa. Unaona? Asubuhi na mapema tunaamkia, tunaenda kwa kahawa kule Barua Estate. Walikuwa kwale wengi sana. Chini ya mti wa kahawa, chini ya kisina cha kahawa, mnaelewa. Tunashuma majani ya kahawa, tunaweka hapo. Alafu tunaweka hizo mahindi. Sasa kwale akikuja, kwale akikula, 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 kwale analewa. Kwale analewa na sisi tumepanda juu ya kahawa. Tunaona wamekula mahindi wamemaliza. Sasa tunashuka. Kwale unamkimbiza kidogo. Hawezi amburuka, anaamburuka kutoka hapa sababu amelewa. Tunajua kwale yako na damu pia, analewa. Na ulevi inaingiaga ndani ya damu. Analewa kwale. Anaenda hatua mbili tunashika. Tulikuwa tunaenda nyumbani na zaidi ya kwale 10. Hata baba yangu alikuwa ananitambua sana. Nilikuwa nakuja nazo na gunia. Tunagawana. Wewe Kamoiro utabeba tatu, na mimi nitabeba tatu, na kwa sababu ni mimi nilinunua shang'aa nitabeba 4. Jina Bwana litukuzwe. Hivyo ndivyo tulivyo katika siku tunazoishi. Maandiko inasema watakuja watu wenye dhihaka. Ni watu ambao watakuwekea mahindi kwenye shang'aa. Amen. Watakuwekea mahindi kwenye shang'aa. Alafu wakikuwekea mahindi kwenye shang'aa, jina la Bwana litukuzwe, watakushika, watakuweka kwenye mtego. Jina la Bwana litukuzwe. Utatambukia, utaagulia patupu. Na ndiposa ninapenda kukufundisha kitu kimoja. Ni vizuri sana mpendwa Mkristo ambaye uko hapa, ukuwe mtu muombaji, na zaidi ya kuwa muombaji, ukuwe mtu ambaye hili neno la Bwana limeandikwa katika Biblia, ulisome, na ukishalisoma mwambie Bwana akupe roho wa ufahamu. Utajua wale ambao wamejawa na dhihaka ni akina nani. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu anasema hivi, hebu sikiliza. Anasema hivi, na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Ndiyo, na mumeona na macho yenu, tuko na wachungaji ambao hawana haja na kondoo, wamekimbizana na tamaa zao wenyewe. Tuko na wanasiasa ambao hawana haja na mwananchi, wamekimbizana na haja zao wenyewe. Tumefika hapo ama hatujafika? Self interest. Self interest. Na kwa sababu katika Biblia imeandikwa hapa, kwa nini wewe haujisomei na unamwambia Bwana, ninahitaji unipe spirit of discernment, yani unipe roho wa ufahamu na kuelewa. Nilikwambia na nitaishi kukuambia, and because you are ordained for greatness, because you are ordained for greatness, hallelujah, you have to be bright, hallelujah, in spiritual matters, amen, in spiritual welfares, hallelujah, you need to be wise. Be a Bible reader, hallelujah. Usisubiri kila dakika nikuje nikuhubirie. Usisubiri kila dakika nikuje nikuombee. You are the best person to pray for your need. Wewe ndiyo mzuri sana kuombea familia yako kabla ya kunishikilisha mimi, kabla ya unishikilishe. Tuweze kuomba. Piga magoti kisha muite Bwana. Unapokuja kwangu niambie, mchungaji, kuna jambo ninataka unisaidie, tuombee. Katika familia yangu kuna matatizo, nimekuwa nikiombea hili nyumba, nimekuwa nikiombea baba, nimekuwa nikiombea mama, lakini hakubadiliki. Ninaomba mchungaji, Kwa sababu uko na mafuta yaliyo juu yangu, naomba unisaidie katika maombi. Je, unataka tuanzie wapi? Lakini kwanza umejishirikisha katika maombi. Sikiliza nikwambie, hakuna kitita cha pesa kinaweza fungua familia yako. Sikiliza, hakuna kitita cha pesa, hakuna kitita cha damu ya mbuzi wala ya ngamia wala ya ng'ombe inaweza fungua familia yako. Sikiliza, kwa sababu maandiko inasema nayo damu ya Kristo iliyomwagwa msalabani ikayaangukia matone ya yale damu yakaangukia mchanga, laana zote zilizokuwa ndani, laana zote zilizokuwa katika mchanga, damu ya Yesu ilipoangukia ule mchanga, laana zote zilitawanyishwa. Kile unahitaji mpendwa ni kufunga na kuomba and making a declaration before God ya kwamba hawa hawatakufa na pombe, hawa hawatakufa na ukimwi, hawa hawatakufa na kansa, hawatakufa na accident. You only need to make a declaration before the Lord. Anasema ya kwamba anahisi, anasikia na kujibu maombi. Am I teaching? Am I teaching? Kuna kitu unafahamu? Kwa sababu watu wengi utakao waamini, wapendwa, wamejawa na dhihaka, wako na hoja na kile ambacho uko naye, na ndiposa watu wameweka pesa mbele kuliko Mungu. Ndiposa katika ofisi hii yangu, mtu anapokuja kuniona hapa, anapokuja kuingia katika mlango huu, jambo la kwanza anaulizanga, nasikianga wakiuliza secretary, mtu anakujaga na pesa gapi? Secretary anamwambia mtu akujangi na pesa hapa. Unajua hili neno la Bwana, hili neno la Bwana tulipewa bure. We were given free. Hili neno tulipewa bure, na maandiko inasema mlipeane bure, naye Bwana atasimamisha watakao wasimamisha katika mambo yote ambayo mtayahitaji. Mnanielewa? Nani alikwambia unaweza nunua baraka? Who told you that? Hebu tuingie katika Biblia tuchambue na wewe. Tuchambue na yeye na wewe. Kwa sababu Kristo ndiye kiongozi wetu. Kristo ndiye kielelezo chetu na Kristo ndiye anatuongoza. Katika huduma yote Kristo aliyoifanya, ni wapi alienda na pesa? Ni wapi aliponya mtu? Ni wapi aliponya mtu? Ni wapi alitangulia kuitisha kitu? Paulo mtume. Paulo mtume ambaye tunasoma kumhusu. Imagine Paulo alihubiri akiwa na mwiba. Alikuwa na mwiba kwa mguu. Alihubiri katika kuchechema. Na akamuomba Bwana mara ngapi Mungu amuondolee huo mwiba. Paulo akamwambia, katika kufinyika kwangu neema yangu imekutosha, mimi natosheleka mahali pale. Jina Bwana litukuzwe. Niliwaambia mtumishi wa Mungu alikufa na kuumwa na tumbo in the Bible. Tumbo ikamuuma akakufa. Praise the name of the Lord. Sema amen. Nikufundishe kitu hapa. Ni lazima tuandamane. Na ni lazima tusikilizane. Na ni lazima tushikane mkono. Na ni lazima tufunguke macho. Na ni lazima tutoke katika utumwa. Na ni lazima tutoke katika kifungo. Na ni lazima tukubali. Na kukubali kunaanzanga na wewe. Kubadilika kunaanzanga na wewe. Amen. Siku hizi nataka uniambie ni TV gani unaweza kuangalia. Na pale chini, unaona pale chini, ni namba tu zinapita. Namba ya banki, namba sijui ya lipa na M-Pesa, namba sijui ya kupeleka wapi, namba sijui ya kupeleka wapi.
Ni wapi Paulo alipopata ule msichana alikuwa na mapepo? Alimwambia kwanza, wewe msichana ulete pesa ndiposa nijue majina yako. Let us preach the pure gospel. Tuache kucontradict neno la Bwana, kwa sababu maandiko imesema hivi katika mstari wa 5, maana hufumbua macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu. Hebu turudi pale kidogo, mstari wa 4, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu na tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimekuwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasio mcha Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku zote ni kama miaka 1000. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, hukumu iko na imewekwa, na kuna watu wamekuja na injili, na tumesoma hapa, imeandikwa na wewe ya kwamba wanasema yuko wapi huyo Mungu? Maana kutoka siku za baba zetu tuliambiwa Kristo atarudi, tuliambiwa kutafanya hivi, na mbingu na dunia za kale ndiyo bado ziko. Maandiko inasema maana mbingu za sasa zimebadilishwa, maana zimeshikiliwa na moto, na dunia ya sasa imeshikiliwa na moto. Ina maana gani? Wote watendao dhambi na kukiuka sheria ya Mungu na kutoka katika njia zake na kudanganya kupitia neno, ndiposa wajisaidie na kujishibisha tumbo zao wenyewe, moto umewangoja. Mimi kama kuna kitu naogopaga ni hiyo moto. Nikifikiria kuhusu vile tajiri alisema, kama ungemruhusu Lazaro aweke kidole chake kwenye maji alafu aashirie tone moja tu angalau lianguke katika ulimi wangu. Mahali hapa kuna uchungu mwingi sana, kuna kuchomeka kwingi. Hiyo jambo, wacha nikwambie ukweli, linanifanya niogope Mungu, linanifanya nizingatie utakatifu usiku na mchana, linanifanya niandamane na njia za haki na ukweli, na nihubiri injili ambayo ninajua hata nitakaposimama mbele za Bwana nikiulizwa jambo nitakuwa na wakati wa kulijibu. Maana mimi sikutumia neno la Bwana kujitajirisha, na sitalitumia neno la Bwana kujitajirisha siku zote, ila tu nitatumia neno la Bwana katika hali ya kubadilisha Wakristo wenzangu, na katika kubadilika nitafurahi nitakapofika kwenye kiti cha hukumu. Ninamwona Zoazi Mary James ameambiwa karibu katika ufalme wa mbinguni. Nitakapomuona Keti Waje pande ile akiwa na taji yake, jina la Bwana tukuzwe. Nikiona John Maina pande ile akiwa na taji yake, na usidanganywe, tutajuana mbinguni, tutajuana vizuri sana. Kama ule ako kuzimu aliweza kuona mahali Lazaro yuko, amen, aliweza kuona mahali Lazaro yuko, tutajuana vizuri sana mbinguni, tutajuana. Nitakapoona Annalisa Snyder, nitakapoona Stella K Mwirigi alivyoingia kwenye studio akasifu nyimbo, akatoa nyimbo za kumsifu Bwana, atakaambiwa na Mungu, njoo, maana nyimbo zangu za injili haukuzichanganya katika usiasa unaofanywa siku hizi na watu wakikimbizana na tumbo zao. Atukuzwe Bwana. Amen. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, katika siku tunazoishi ujue ya kwamba watakuja manafiki, watakuja manafiki ambao watatumia Biblia hii kuweza kuwapokonya na kuwatoa katika njia za Mungu na kuwapeleka katika mafundisho ambayo hakuna siku mtaambiwa mtubu dhambi. Na nilikwambia hata kanisa kwenu, kama pasta wenyu hakwambii tubu, toroka kwenye hiyo kanisa.
Mimi nilikwambia hata ni ngumu sana kualikwa kanisa nihubiri. Na mimi sitakagi. Hata ukinialika nasemaga sina wakati, niko na kondoo zangu wameningoja kanisani nikawalishe. Mimi ni vigumu sana usikie Pastor Kiongo amealikwa kanisa fulani. Sababu mimi unajua nitakuja kurarua huko. Nitakuja kurarua injili. Nitakuja kusema malaya hawataingia mbinguni. Na kwa sababu pia wewe unajua pengine uko katika hiyo kategori ya malaya. Wanyang'anyi, nikitaja wanyang'anyi, unajua uko pengine katikati ya wanyang'anyi. Sasa huwezi niita huko. Hata kuna mtu aliniambia live and direct, "Pastor gwitũ tũtingĩkwenda." Na niĩ ngĩmwĩra ndikwendaga mũnyende. Niĩ ndĩna ng'ondu iria Ngai anjĩhokeire onakorwo nĩ thate, hata kama ni thate. Na onacio cingĩaga kwĩhokeka harĩ niĩ, niĩ no gũka na gĩkero thoko, itegũkĩingatwo thoko nĩ kũhunjia, itegũkĩingatwo stage, sitafukuzwa mimi kwa barabara kuhubiri. Hapana, mimi nitahubiri. Mwenye kubadilika abadilike. Haubadiliki ndiposa nitajirike, unabadilika na ndiposa uokoe nafsi yako na uitoe katika shida na majaribio na matatizo ya kuzimu, ukae katika maisha yanayostahili. Amen. Na mimi siogopi kifo. Gũtirĩ mũndũ ũkuaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Gũtirĩ. Ati akuire, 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 akuire Ngai, akuire, akuire. Gũkua nĩ rĩmwe. Ona Stefano ni rĩu. Stefano ni moja, alichapwa na mawe mara moja na ya kutosha. Na yeye akaona mbingu zimefunguka. Imagine, katika kuteswa kwake mbingu zikafunguka. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Wapendwa, tunaposimama katika ukweli, Mungu husimama na wewe. Mchungaji uliye hapa, mchungaji Pastor Kiongo, mchungaji Pastor Steve, tunaposimama na ukweli, tunapohubiri neno la ukweli, kama Petro, kama Paulo, kama mitume, akina Tito, waliohubiri injili ya ukweli, hakuna siku walilala njaa. Mungu alituma chakula. Wengine alitumia ndege wa angani. Wengine katika jangwa akina Musa alitumia mana. Wakala na neno likaendelea. Yeye Bwana tunayemhubiri, mimi najua ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Tukimaliza kujenga kanisa, wachani ni mimi niwaambiange mambo mengine, because nyinyi ni watu wetu, nyinyi ni watu wangu. You are Pillars of Heart Worldwide Church. Ile project iko ingine nitafanya ni project ya kununua lori. Lori inaitwa FRR. Hiyo ndio project nitafanya. Na ni project inataka milioni kama ngapi? Na hiyo ndio project nitafanya. Nikimaliza kujenga kanisa, sipumziki. Ninaingia katika project ya kununua lori. Na hiyo lori itaandikwa Pillars of Heart Worldwide Church. Ngoja tu, tuko na wewe. Na nimekupatia hiyo ndio uanze kuiombea. Sikuogopi. Nakupatia hiyo ndio uanze kuombea. Nasikiliza nikwambie, injili hii tunayonena leo, tutahubiri, tuhubiri, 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 tuhubiri. Na siku moja mtasimama nyumba yangu na kuinua mikono na kusema, "Tulianzia chini ya mti, lakini leo injili ya ukweli imejulikana, neno la ukweli limejulikana, watu wametoka katika dhambi, watu wametoka katika vifungo, watu wametoka katika mambo yasiyofaa, wamesimama katika ukweli, wamesimama katika haki, na yale matunda pia nyinyi mtakuwa wa kwanza kuyakulia." Hata kama tutabaki watu watano hapa, injili tunaihubiri na hatubadilishi. Kuna wakati tulikuwanga watu wengi sana hapa, na Mungu alinifurahisha sababu alichunga kanisa, na that was my prayer. Si mnakumbuka tukiomba hivyo? You remember? Do you remember?
Tukiomba Mungu tupe kichungi, na nikaenda kufunga 3 days, na nikaambia watu kuna kichungi kinakuja. Mnakumbuka kanisa likachungwa, likachungwa, wakabaki watu ambao wanataka kusikiliza neno la Bwana, liwabadilishe, liwasimamishe, liwafungulie njia, liwafungulie milango. Neno la Bwana likawa ndilo litakalowaongoza, maana dunia hii there is nothing else. Yes, John Almaina anakumbuka. I thank God you remember. Kichungi kikakuja. Nikaambia Bwana hapana. Hatuwezi tukuwa tunahubiri, tunatoka hapa, washirika wetu wa kanisa ndio bado wanapatikana kwenye mitandao, wanaongea matusi, wanaongea uchafu. Nikaambia Bwana, tupe kichungi na unipe Wakristo ambao tutahubiri injili na wao tukielekea mbinguni. Na usifikiri ati neno hili litawahi simama, halitawahi. Ngai ndarĩ wĩra ũyũ wa Ngai ndũrĩ waga gũthiĩ na mbere. Ona ingĩaga gũka haha, mũtungatĩri Steve nĩ egũka. Nikikosa kuja hapa, kuna wachungaji wengi Mungu anainua katikati yetu. Mary Mbugua nĩ egũka haha ahunjie, Kate Wanje nĩ ekũhunjia, mamake John atahubiri, Mercy Njoro utahubiri, John Maina utahubiri, Nyambura Waigwe utahubiri. Mtakuja hapa na mhubiri na injili hii iendelee. Na nilisema milango ya kanisa ya Pillars of Heart Worldwide isiwahi fungwa. Isiwahi fungwa. Na kuna mahali mpaka kumeandikwa password. Password. Haijalishi kama nitakuwa na miaka 120, nitakapozimia macho yangu, injili hii itaendelea. Because this is not, hii si kanisa ya Pastor Kiongo. Na ndiposa niliwaambia you have to own this church. This is your church. Na usirudi kuita kanisa ya mitandao. This is your church. Let us preach the true gospel. Wacha watu wabadilike. Wacha watu watubu. Wale wanaotubu. Ni heri, maandiko inasema, ni kama mkono wako ndio utakapokuzuia kuingia ufalmeni wa mbinguni. Kata huo mkono. Ni heri kuingia katika ufalme bila mkono moja. Kama ni mguu, kata mguu. Kama ni jicho, toa jicho moja. In other word, maandiko ilikuwa inasema namna gani inaposema vile? Kama ni tamaa za mwili huu zitakapokuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni, hizo tamaa ziondoe na uzitoe kabisa. Ni mũranyita ũhoro? Bwana asifiwe. Ni ta rĩu Ngai angĩhe mbia atĩ ũrĩa mũndũ aheagwo mbia nĩ Ngai, ngakora ndĩ na mbeca, ona nĩwe mũndũ nĩ aragerio nĩ Ngai na kũu. Unajua Mungu, mtu anaweza ongeleshwa na Mungu aseme, Pastor, Mungu alininenea, nimebarikiwa sana, nimefanya kazi, niko na mali, nimebarikiwa. Hizi milioni 3 nimekuletea ununue gari. Mimi siwezi nunua gari yangu, sikudanganyi. Naenda kwa lori, naenda kwa lori, nanunua lori ile tutahubiri nayo, because maombi yangu na matumaini yangu na matarajio yangu ni vile tutakavyohubiri neno hili, watu wabadilike, watu waokoke, watu wasimame, watu watoke katika dhambi, watoke katika kifungo, watoke katika zile mambo zimewafunga, na sababu watu hawataki mambo ya ukweli. Ndo matiendaga maũndũ me mama, ndo marenda ndoindo. Watu wanataka madoido, na hii madoido, wapendwa, itaingiza watu kwenye shida. Hii madoido, wapendwa, itaingiza watu kwenye shida. Maandiko imetuambia vizuri, lakini wapendwa, msilisahau hili neno kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, ya kwamba unaposimama na utakatifu, umengoja sana kuinuliwa, umengoja sana kutimiziwa, umengoja sana kujibiwa. Kwa Mungu ni kama miaka, siku moja kwa Mungu, muthenya ũmwe, muthenya ũmwe ũkĩaga tu kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie Ngai agakũne. In Jesus' name. Mimi, I am one of those people who have got crazy faith. And when I say crazy faith, I say crazy faith. When I say crazy faith, I say and mean it. Na nikwambia hivi, and this is my prayer.
Come year 2020, tunapofika December 2022. Sikiliza, tutakapokuwa tunafika December 2022, believe you me, kwa sababu tutaendelea kuhudumu Mungu na ukweli, tutaendelea kuhudumu Mungu na utakatifu, mimi nitakuwa na lori. December 2022 nitazunguka nikihubiri na lori. Tuko na wewe hapa, tulia, ngoja Bwana anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine atakuzidishia. Nataka uweze kukubaliana na mimi hapo, nataka uweze kukubaliana na mimi hivyo, kwa sababu amesema vizuri hapa na ushike. Wewe ambaye umengoja Mungu sana mpaka unakufa moyo, umengoja Mungu sana moyo wako umeinama, umengoja Mungu kwa familia, umengoja Mungu kwa ndoa, umengoja Mungu kwa watoto wako, umengoja Mungu kwa ndugu zako. Maandiko imesema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Gutura kwa Ngai muthenya ũmwe nĩ ta gũtũra miaka 1000. Kwa hivyo siku moja unavyoishi katika Bwana ni kama kuishi miaka 1000. Christine Hanson, leo hii tuliamka saa 9, tulikuwa hapa. Tuko hapa saa 6:30. Hii siku moja tumeishi katika Bwana. Yale mambo ungewafanya na miaka 100, Mungu ataifanya, utafanya tu kwa siku moja. In Jesus name. Maana maandiko inasema hivi, ni kama na miaka 1000 ni kama siku moja. Unaweza kuwa umengoja sana kwa miaka 1000, ni siku moja tu ambao Bwana atakutimizia. In Jesus name. Jerry Favor, in Jesus name. Mungu ataponya watu wake kupitia neno lake. Atawaponya magonjwa, atawapea watoto, ataponya familia zao bila kudanganywa, bila fake miracles, through the word of God. I have seen God healing a lot of people here and outside this ministry through the word of God. Zile pesa wangetumia kwenda India, zile pesa wangetumia mamilioni mengi kutumika, I am very sure Mungu atawaponya na atawaleta. Tutafanya hii kazi pamoja, kwa sababu ni neno la Bwana linaoponya watu wake. Mungu ataokoa ndugu zako kutoka kwa vifungo ambazo zimewafunga. Siku moja, maandiko imesema siku moja tu Mungu atawaondolea ulevi. Siku moja tu Mungu ataondoa kifungo, ataondoa shida katika familia zako, atakutimizia mahitaji ya moyo wako, na utasimama na kusema, huyu Mungu aliyeniponya, huyu Mungu aliyebadilisha familia yangu, huyu Mungu aliyebadilisha maisha yangu, niko hapa tumhudumie. Wapendwa, kwa nini tusihubiri miaka yote? Pillars of Word Worldwide Church. Kwa nini tusimhubiri Mungu wa utakatifu siku zote? Kwa nini? Mutikanerore ũnyinyi wanyu. Kwa Ngai gũtirĩ ũnyinyi kana ũingĩ, tondũ ngoro yendete Ngai, moyo umpendao Bwana, huo ndio moyo Mungu anaupenda. Hata kama tungekuwa watu watatu only here, tumetoka mbali sana. Je, tuko watu watatu? Ndio. Tumetenda kulingana na mapenzi ya Mungu? Ndio. Tunatimiza maagano yake? Ndio. Tunaandamana na Mungu? Ndio. Tunatenda vile neno linasema? Ndio. It is great. Even in heaven. Hatutaingia tukiwa multitude. No, we won't. Tena mimi natakaga, mimi hata nasemaga hivyo, mimi napenda wale watu nitajua. Si unaona kama mimi najua nyinyi mko hapa. Ninawajua karibu nyinyi. Hakuna mtu sijui na jina yake hapa. Na ndiposa unasikiaga ninakwambia mtu fulani hajakuja kanisa kwa muda. Nakwambia mtu fulani hajakuja kanisa kwa muda. Mtu fulani sijakuona. Mtu fulani hata leo tuliongea na Teresia Kiari. Na akaniambia ni kazi imekuwa mingi. Imekuwa mingi, wale msichana walikuwa wanafanya nao kazi wakiwa wawili, hayuko mmoja. Sasa kazi imemlemea. Anakosa time ya kuingia kwenye mahubiri. Si unajua nilikwambia Emily hakuwa maombi saa 9. Pastor Steve hakuwa maombi saa 9. Munoshi Munoshi hakuwa maombi saa 9. Mimi najua. Najua tu kabisa. Najua.
Because maandĩko marauga nake mũrĩithi nĩoĩ ng'ondu ciake. Si hata Eliza Kenywa nilikuwa nimemuulizia juzi, nikakuulizia Sophie Kamboi juzi juzi tu, eh? Jina Bwana litukuzwe. Wapendwa, tulitoka chini ya mti, tulitoka kwa gari ndani tukiwa washirika watatu. We were preaching three people na matiri haha umuthi, aingĩ ona matitũire arĩa twambirie nao. But the thing is, wananipigiaga simu, wananiandikia message each and every time, "Pastor, I thank God because of you. Nimebarikiwa, nimeinuliwa, nilijua neno la ukweli, bado nimesimama katika utakatifu, bado nimesimama katika haki." Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Ona to nginya ũkorwo wĩ wa mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Pillars of Art, but the truth is ulisikia neno la Mungu la kweli likaingia ndani ya moyo wako likakubadilisha. Je, umedumisha utakatifu? That is my prayer. Amen. Na ombi langu katika kanisa hili, kusiwe na mmoja atakaye elekea kuzimu na miguu yake. Woi. Hapana, hapana, kusiwe na mmoja, kusiwe na mmo. Wengine wanashangaa, wengine wanashangaa, wanashangaanga hapa, ananipigia simu ninamuita majina yote. Mama ya Jerry, siwe ni mama ya Wambui, siwe ni mama ya Bogwa, mpaka wanashangaa majina za watoto wao nilijulia wapi. Why? Kwa sababu nyinyi kwangu tu sio watu, nyinyi ni familia ya kwangu. Jina la Bwana likatukuzwa. Maandiko inasema hivi, mstari wa 8, mstari wa 9, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia, mbali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilimomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utumwa? Kwa sababu mambo yote itaondolewa. Hiyo magari makubwa tunatamani itaisha. Ile tunadanganya ndiposa kanisa zijae washirika itaisha. Tunadanganya ndiposa tunafanya fake miracles, tuendeshe magari makubwa makubwa, watoto wetu wakae vizuri, familia zetu zikae vizuri, tutengeneze nyumba mzuri. Yote maandiko inasema yataisha, lakini inakupaswa wewe kuiga tabia gani kama Mkristo? Kuna wimbo tuliimba tukasema, mothe nĩ magathira, marĩa tuonaga megũthira, no kiugo kĩa Ngai kĩrũgame, mothe nĩ magathira. Yote yataisha. Nimewapatia hadithi mara ngapi? Nilikuwa nimepatiwa kanisa kubwa sana kule Meru, kanisa kubwa, very big church, na watoto wangu walipiwe shule mzuri, na nigongwe kitu mzuri sana mwisho wa mwezi, na nigongwe gari mzuri. Simulisikia nikiwaambia hiyo hadithi? Ete na mimi nipatiwe pete. Unapatiwa pete mbili, pande hii unapewa pete, pande hii unapewa pete. Hii nikikuwekelea unaumwa na kichwa, nikiwekelea mtoto anaumwa na kichwa. Mkienda nyumbani unajaribu kupea mtoto madawa, hakuna. Mtoto anajaribu kupelekwa hospitalini, hakuna uponyaji. Sijui kama mshawahi sikia maneno haya. Sasa mnaona solution ni pastor. Pastor anakuja na suti. Anakuja na si nilikuguza na mkono hii iko na pete. Sasa ninakuguza na hii ingine iko na pete. Na ndiposa mimi unaonanga mikono yangu sivalishi vitu. Sivalishi vitu mikono yangu. Mimi labda nivalishe saa na ni kwa muda tu. Si occasionally. Maana by the way hata mwili wangu haupendi vitu vya chuma. Imagine ile pete tu nilivaa nikakosa ndogathake na Ngai. Mimi siwezi vaa pete.
Na hiyo kitu ilianza nikiwa mkubwa. Mimi siwezi vaa pete. Nikivaa pete ninajikuna mwili mzima. Nikivaa chain ninajikuna mwili mzima. Lakini pete yangu ya harusi nikivaa haiwezi jikuna mimi. Mimi siwezi kujikuna. Na wengi wanasema kwa nini hauna pete ya harusi? Mimi sio lazima nikuwe na pete. Ninaweza kuvaa pete na nikuwe mimi ni mtu mbaya sana. Naweza kuvaa pete na nikuwe wasichana siwapumuzishagi. Naweza vaa pete na nikuwe wamama wenyewe siwapumuzishi. Naweza vaa pete na nitoe nikiingia kwa lodging. Naweza vaa pete na nitende dhambi nayo. Mimi sipendi mikono yangu ikuwe na kitu. Pete yangu iko kwa roho. Na afadhali pete iliyo ndani ya moyo kuliko ya hapa, na wewe bado ni kahaba mkubwa. And that is Pastor Kiongo. Mbete yakwa ĩ ngoro. By the way, ona mũtumia wakwa ndarĩ. To twaiguithanĩirie mbete citũ ci ngoro. Tulisikilizana namna hiyo. Amen. Bwana atukuzwe. Na hata wale mnatokaga huko Ulaya mnaniletea saa, mnileteaga ile saa iko na nini ya plastic. Na watu sana wameniletea, hata juzi nililetewa ingine hapa. Na asante sana, Mungu abariki. Naona nililetewa ingine hapa ikiwa hapa. Very special one. God bless you, wewe ulileta hii. Hii ni saa ya nguvu sana. Wewe ukiniletea unaniletea ile iko na nini ya chuma, nini ya plastic. Kama imepatikana iko na hii kamba ikuwe ni plastic, itakuwa mzuri. Jina Bwana litukuzwe. Kwa hivyo umesikiliza, zitakunjwa yale mambo ambayo yanakuzuia kupenda Mungu. Leo nimekusomea, umesikia, itakunjwa, itaondolewa. Lakini je, ya kupaswa kukaa na tabia gani? Ya kupaswa wewe uishi na uige kitu kigani katika wokovu wako? Biblia inasema hivi, ninapoteremka kumalizia, naona masaa yangu imesonga kweli. Biblia inasema hivi, basi twende mstari wa 12. Mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiugua na viumbe vya asili vikiteketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, namtazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yake ndani yake. Hata zikiondolewa, maandiko inasema kuna mbingu mpya ambayo imeandaliwa, na hii mbingu mpya itaingiwa tu na wale wenye haki, wale wenye kupenda Bwana. Dunia hii nikuulize sasa, wewe ni mzee kama mimi. Si mimi si kijana, mimi ni mzee. I am a man. Rĩu mwana mũthuri ũkĩrĩ na ciana we cigana? Ciana ititaragwo ti mbũri. Bwana asifiwe sana. Si mimi ni mzee. Sasa nikuulize, mimi nimebakisha nini dunia hii? Isipokuwa tu nifanye kazi, watoto wangu wakule, wasome na nitwange injili. What else? Nimebakisha nini? Simama katika utakatifu na utamani sana mpendwa kuingia katika hii mbingu mpya itakayofumuliwa. Maandiko inasema, kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Unasikiliza? Mfanye bidii katika hali ya kukaa na utakatifu, katika hali ya kuhubiri Kristo, na ndiposa msionekane mkiwa na mawaa. Mnapotembea barabarani na kusema mumeokoka, msije mkawa na mawaa. Wacheni wapendwa, na tusije tukawa na mawaa katika vile tunasema tumeokoka, vile tunasema tumeogopa Bwana, vile tunasema tunaenda mbinguni, tusije tukawa na mawaa in Jesus mighty name. Maandiko inasema hivi, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia alitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha udhibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Hakutakosa watu wa kuharibu neno la kweli, hakutakosa wadanganyifu, lakini nyinyi ambao ni Wakristo mjitahidi katika kunena ukweli, mjitahidi katika kusema ukweli wa neno la Bwana, naye atatubariki na atatuinua. Wapendwa, tuzidi kusimama na utakatifu, nasi tutapewa taji na kuvikwa taji ya milele na Mungu wetu aliye mbinguni. Mbarikiwe, Bwana watende mema. Nakushukuru sana Mungu wa mbingu na hata nchi kwa neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Najua Mungu wa majeshi ulikuwa na kusudi ukitupa hili neno, na ndiposa tuzidi kujua ya kwamba dunia hii sisi ni wapita njia, maana neno lako linasema, na tujikumbushe mara kwa mara ya kwamba tuko katika dunia ya mapito. Baba, tusaidie kusimamia utakatifu, kusimamia neno lako pasipo na tamaa, jeuri za kutoa neno lako kwa uongo, ndiposa tujifaidishe. Baba, tubariki, utuongoze kwa sababu na nguvu na utukufu. Bariki kanisa lako, bariki wapendwa wako. Tutakapokutana nao pia saa 2 katika ibada yetu ya Kikuyu, tutakushukuru na kukuinua kwa sababu na nguvu na utukufu. In Jesus name tumeomba na kuamini, tuseme amen. Hallelujah. Kuna mtu aliniambia kanisa la Pillars of Art Worldwide ndilo kanisa la kwanza limewasikanisha watu, wamekuwa kama familia moja. Na ni mzazi wa mmoja wetu alinipigia simu hapa. Tunaongeanga na wazazi wengi sana hapa. Niko na namba za wazazi kadhaa. Kaniambia, "Pastor, msichana wangu alipokuwa anatoka Kenya hatukuwa tunasikilizana. Na alikuwa ni kichwa kigumu sana. Alikuwa mtoto kishindo sana. Lakini mchungaji, asanti kwa kazi nzuri umefanya kuhubiri ukweli. Kama ni msichana wangu mimi tunaongea na simu." Wapendwa, si kazi ya bure tumefanya hapa. We are one family, tumeshikanishwa na Bwana, tutazidi kushikanishwa na Mungu atazidi kututenda mambo mema. Tuko na shughuli yetu siku ya Jumapili, Thanksgiving, na itakuwa ni siku ya kufana sana. Na sasa tumefikisha 10,000. We have 10,000. No, we have 11,000. Kuna 1,000 ilijiongezea asubuhi. We have 11,000 pesa za kufuka, za kupika. Tumebakisha 28,000. Na tunaomba Mungu sana kwamba hizo pesa tutakuwa tumepata by Friday ama by Thursday tuweze kutumia Rizmil, na itakuwa jambo la baraka. So if you are there, ungependa kutusupport katika hii hali ya kupika, Nonigate, praise the Lord. Umenyamaza sana my sister. Kwa hivyo uko hapo, ungependa kutusupport katika hiyo shughuli ya kupika, nambari yangu iko hapo. Na ndukauge atĩ ndũkũruta tondũ ũkarĩa. Ehe, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkarĩa we nawe ũrathimwo. In Jesus name. Na ihinda rĩaku rĩa kũrĩa rĩakinya no ũkarĩa, no ũgoka gũkũ no ũrĩe. Nambari yangu ya simu iko hapo na Mungu ataweza kukubariki unapofanya hiyo jambo. 500 iko sawa, 200 iko sawa, 300 iko sawa, 1,000 iko sawa, 2,000 iko sawa. 28,000 I know tutapata in Jesus mighty name. Amen. Mase Joro, God bless you kwa kuweka nambari zangu hapo. Bwana awabariki na watende mambo mema. Esther Mbuthia, asanti. Dada yangu Eliza Kenywa, Masinjoro, asanti sana. Marian Grace Kim kutoka kule Denmark, asante sana. Muandike hapo. Mary Bogwa, God bless you kwa kule Dubai. Linet Migwi, asante sana. God bless you so much. Zwazi Mary James, SCS Wambo. Ene KSS Wambo ogireire ogwo. Masebasi, asante sana. Keti Waji, mamake John, asante sana. Mungu akubariki. Sidney Anthony, asante sana. Esther Mbuthia, asante sana. Naomi Nyambura, asante sana. Mwingine hapa ni nani?
Ni Mary Wamboi, sharedi wetu, Bwana akubariki sana. Mary Keshiri, I love your teachings. Mary Keshiri anasema, "I love your teachings, I will support." Amen. God bless you. Pescarin Modhanga, Emily D. Munyua, Mware wa B, Masai Joro, Marianne, Mary Joki, God bless you so much. Mary Mwende, asanti, na tunakuwa na Mary wengi hapa. Asanti sana. Zwazi Mary James, asanti sana. God bless you. Mary Mwende, asanti sana. Mtu andike hapo ni msajili tafadhali, na Mungu atawabariki sana.